Yes bana, tuko backstage ya Afro East Carnival na niko na brother yangu bana AT, ni mmoja kati ya watu ambao wapo siku ya leo na wanaenda kutoa performance, na tunafahamu ni mwanafamilia wa Konde Gang kwa sababu mara nyingi umekuwepo na umeshirikishwa kwenye show nyingi pia za Harmonize.
Ni kweli, lakini mimi nafikiri ni mtu ambaye nafanya kazi na kila mtu. Sema wengine wanaogopa, ukiona umefanya kazi na mtu anaona kama labda kuna details zitakuwa zinapotea. Lakini mimi ni mfanya biashara, nafanya kazi na mtu yoyote, lakini ndugu yangu ananipa heshima kwenye matukio, tunapata riski, tunapata connection, maisha yanaendelea.
Tuongelee kuhusiana na hii show, wewe umeipokeaje na pengine labda unatarajia kufanya show ya aina gani, kwa sababu wasanii ni wengi hapa.
Kiukweli plani yangu show nilikuwa nifanye, ningefanya, uliona show akina Dr. Dre. Sasa ma legend waga tuna vitu vingine extra. Nilitamani kuwa ningeifanya, lakini to be honest, muda wa maandalizi kwangu mimi kama naweza kusema ulikuwa mdogo. Lakini kama itakuwa inaendelea tamasha popote itakapokuwa, kuna kitu ambacho watu watajifunza, utofauti kati ya baba yako na mtoto. Baba yako anaweza akawa mshamba, lakini alikuwa ni mtoto wa mjini zamani. Alafu wewe mtoto wa mjini akaja akakuonyesha kwamba sisi tulikuwa tunafanya hivi. Sijui umeelewa? Kuvaa suruali chini ya makalio nilikuwa ni staili ya zamani, lakini inafanyika sasa hivi.
Vijana wanaiga.
Kwa hiyo kuna kitu fulani nafikiri ningeonesha watu wangeona, lakini tumesema na management yangu tutakifanya next time. Tukipata muda muafaka, ikiwa inaendelea Carnival, tutakuja na kitu tofauti na watu wanavyotegemea. Na hicho kitu mtakifanya nyinyi watu wa media mkizungumza sana. Umo sitakuwa hiyo siku, sitakuwa genius, nitakuwa ni jini.
Utabadilika kabisa.
Yaani nitakuwa ni jini, achana na hiyo hasa, yani nitakuwa ni jini kabisa. Serious.
Sawa, mara ya mwisho nakumbuka naongea na wewe tulikuwa Mtwara, ukaniambia kwamba pengine tutarajie album ama EP, ndio kitu ambacho ulikuwa unajaribu kufanyia kazi kwa kipindi hicho.
Mimi nilikuwa nafanyia kazi ya album kwa sababu EP ni kama album tu. Siwezi kutoa nyimbo 6 afu za kupotea. Ni mara 100 nitafute na tatu nyingine iwe ni album. Na mimi sasa hivi sifanyi mziki wa majaribio. Nafanya mziki wa kazi. Naelewa Tanzania wanachokitaka kwa muda huu ni nini. Naelewa mimi natakiwa nicheze position gani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nilifanya vitu vikubwa sana nje ya mduara. Bongo Flava wakati AT anaingia ilichangamka vizuri pia zaidi, ilileta challenge. Na mimi nimekuja na mduara, mashabiki zangu wote wameingia kwenye Bongo Flava. Hawawezi wakanifuata kwenye mduara moja kwa moja. Lazima nifanye kitu ambacho watakuja. Mtoto wako ukimpigia kelele nje, uko wapi? Fulani fulani asikii. Nenda anapocheza na wenziwe ukamkamate mkono mwambie njoo. Ndo maana yake. Kwa hiyo mimi nafikiria next week. Na pia kwa Mungu, mama yangu mzazi asiwe mama yangu tena. Kama video nitakayotoa watu hawakushangaa, wakajiuliza ni yeye ama ni mwingine. Amini, mama yangu asiwe mama yangu tena. Nazungumza hii hapa, mama yangu asiwe mama yangu tena.
Na hii ni video ambayo ni inaelekea kwenye hiyo album ambayo unatarajia kuiachia pengine siku za mbele.
Ndo maana yake. Kuna kitu ambacho ndani ya miaka 6 nilikuwa nakifanyia kazi, ila hakuna mtu ambaye alikuwa anajua. Haya mambo yote sijui eti kafanya na Angela, sijui eti sijui nini nini nini. Haya ni mambo tu ya kuprotect jina langu liwepo. Lakini nimeshakamilisha na kazi ambayo inafuata next week bro. Sitaki kuzungumza mingi na waachie wa Tanzania. Natumia 10% kwenye kuongea, 70% kufanya kazi.
Unawatisha watu.
No, simtishi, nakubali na waheshimu watu wote mimi. Wasanii wote na waheshimu. Lakini kuna mtu anaitwa AT ambaye watu wanamjua nini alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo AT anatakiwa kuwa AT mpya wa karne hii. AT anatakiwa akenda kimataifa asirudi ana huzuni, arudi na furaha kwa ajili ya Watanzania. Ndio watu wanaomtaka. Sishindani na mtu, but mimi nafanya biashara inanihusu basi. Ni hivyo.
Kuna wasanii wengi sana ambao walihit zamani lakini wameshindwa kumaintain kama ambavyo umefanya wewe, na badala yake wanaanza kulalamika, oh, madogo hawatoi support, madogo hawafanyi nini. Wewe unaposikia mkongwe analalamika, wewe kwako huwa inakupa picha gani?
Unajua Malalamiko ya support kukosa sometimes inakuwa inatokea. Mimi nilishawahi kuomba collab pia kwa wasanii kama watatu wakanikatalia kwa sababu sina hit song. Wakati mimi najua uwezo wangu wa kuimba ni mkubwa kuliko wa kwao, lakini mimi mbidi niheshimu time yao. Wanashindwa kuelewa kwamba na sisi tulikuwa wao kipindi cha nyuma. Lakini hapa pia tumejifunza vitu vingi sana. Mimi simdharau mtu yoyote ambaye simjui. Kuna leo na kesho. Ambaye unamuona underground leo, kesho atatoa ngoma. Kumbukeni Kala Jeremiah alikuwa ni wa kawaida, akatoa Dear God hapa tukatafutana kwenye nchi hii. Kala Jeremiah yule yule ambaye watu wakawa wanamuona wa kawaida, alikuja nchi hii akaishika. Umeelewa? Kwa hiyo mziki hautabiriki. Sijui umeelewa? Mziki na ndoa ni vitu vinafanana. Unaweza ukapata mke mbaya au unaweza ukapata mume mbaya, ikiwa mwanamke. Unaweza ukapata mzuri, unaweza ukakaa na wa kwanza ukaachana naye, wa pili ukapata mzuri. Ndio hivyo. Kwa hiyo kwa mimi kama mtu alienda labda alikosa support, avumilie tu, atafute njia nyingine ya kupambana. Si umeelewa? Mimi naelewa ndugu zetu wanahitaji nini, wanahitaji kupigiwa magoti sana. Wanahisi kama wao kutoboa kwao labda walitoboa kwa shida sana kuliko sisi. Ila sisi wakumbuke tufanya, yani sisi Facebook imetukutia kwenye game. Unajua tupo kwenye game kabla Instagram. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatengeneza nyimbo Mwanza kufika na chukua siku 5. Ukiwa na email unaonekana umemaliza chuo kikuu. Kwa hiyo tulifanya mziki kwa shida sana. Miongoni mwa wasanii ambao ametoboa kwa shida, mimi nimetoboa kwa shida kuliko watu wanavyofikiria. Nilipata shida sijai kuziona. Wakati naishi Buguruni, watu wanajua naishi Buguruni, nilikuwa nalala chini. Kitanda changu kilikuwa carpet. Mimi nachukua mkate na slice 12. 4 nakula asubuhi, 4 nakula mchana, 4 usiku. Na hapo nishatoa ngoma ile na Malo na asielewi chochote kwenye mziki.
Lakini mtu aamini akiangalia AT yule alipokuwa moto na kuamini kwamba AT huyu anashindia na hawezi kuona.
Hata video nimefanya nguo zimenunua Karume. Nyimbo yangu ya mapenzi ile nimefanya nguo zile nimenunua Karume za mtumba. Zile ngoma zimeiti kwa nguo za mtumbani, sikuwa na hela kununua dukani. Nime struggle hata kama nilikuwa na management, lakini nilikuwa na struggle pia kujiongeza. Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu sana watu, yani siku nitakuja kueleza maisha yangu ya muziki, watu wataona kama da bro amepitia shida. Ndio maana mimi simdharau mtu yoyote na waheshimu wote. Hata msanii underground ana ngoma karekodi leo, mimi nampa motisha. Naelewa miongoni mwa watu wanaoita sasa hivi wengine wengi mimi nimewasaidia na sikuwadharau. Wanasubiri nife wapate kuzungumza kwamba bro alikuwa hivi. Hawezi kusema wakati niko hai kwa sababu wanaogopa kunitengenezea credit. Lakini mimi niliwasaidia wafanikiwe, sio waje kusema nilifanya nini kwao. Kwa hiyo kuona wanafanya vizuri mimi kwangu ni furaha, na Mwenyezi Mungu anaona kwamba huyu nilimpa roho ya kiubinadamu anautekeleza.
Brother AT, umeniambia wiki ijayo pengine unaweza ukaachia kazi yako, mimi video yako.
Ni kweli.
Sasa ina maana mjini haujasikia kwamba Diamond naye huenda akatoa EP yake 4. Tayari tunaona hashtag zimeanza tarehe 11, ilikuwa toe tarehe 4 akaghairisha akaweka tarehe 11. Uone kama huenda pia mkaenda mkaleta msuguano fulani hivi, pengine video yako labda ikazimika kutokana na ile attention ambayo tayari ameshatengeneza Diamond Platnumz.
Katika kitu ambacho watu wengi wanamtengenezea matatizo au wanatengenezewa matatizo wasanii ambao tayari wanafanya vizuri. Cha kwanza watu wajue mimi sishindani na Nasibu. Mimi nipo kwa ajili ya kazi zangu. Akifanya kizuri kitapata nafasi, na kama mimi nimefanya kizuri nimepata nafasi. Watu wanakwenda hoteli wote waagizi pilau bro, wengine wanakula ugali, si umeelewa? Kwa hiyo yeye atapeleka na mimi nitapeleka, kwa sababu hatushindani, tunafanya kazi, na siwezi mimi kumzuia asiachie au yeye kunizuia mimi nisiachie. Hii ni biashara. Nikiona ameweka nguvu kufanya kupromote ndani, na mimi nitaka nguvu kupromote kwanza nje. Akihamia nje nitahamia ndani, ndio biashara. Sijui umenielewa? Boda boda zipo nyingi, lakini watoto wanapata riski zao, na wote ni usafiri na watu wanatumia. Si umenielewa eh? Tuna maji aina nyingi, tuna maji ya bahari, maji ya mvua, maji ya mito, maji ya maziwa.
Maji haya tunokunywa yote ni maji tu. Kwa hiyo kama kiu ni wewe mwenyewe, maamuzi yako ilipokamata wapi. Kama unaona maji ya mvua yakufai, basi kana kiu. Ukiona nakufaa, kunywa.
Video tumeshuti wapi?
Video tumeshuti da. Na tumeshuti mazingira ambayo wao watakuja kuona ni wapi. Lakini mimi niwaambie tu, nitajitahidi kufanya kazi vizuri zaidi. Cha kwanza, ningependa watu waangalie pia quality of sound. Cha pili, waangalie huyo AT mwenyewe ndo yule ambao anazungumzwa kila siku. Brother, sitaki kujizungumzia, na wachia raia wao watakaa maskani wapige story kuhusu mimi.
Maana tumerudi kule kule kwenye mduara.
Anayetaka kufanya saizi afanye. Hakuna mtu anapenda kukaa na njaa. Mziki ni biashara huru. Sijui umeelewa? Mimi natakiwa nifanye biashara na watu wote. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kunikariri mimi, hapana. Hata Mungu huwa mwenyewe watu hawamkariri. Anaweza kaamka asubuhi akamsha mvua au akamsha jua kali, msimtabiri. Ndio maana hata sometimes watabiri wanasema itanyesha mvua afu haiji. Kwa hiyo na mimi sifanyi hicho ambacho watu wanafikiria nitakifanya.
Lakini watu wamekuwa wakilalamika sana kwamba watu wanafuata mziki wa trendi.
Bro, mimi ninaelewa nini biashara ya muziki. Itafikia kipindi kamera za Tanzania zote hazitatosha kunimulika mimi. Ndio maana unaona mimi niko comfortable, sina hofu. Kwa hiyo tunakwenda kufanya kazi na watu wote na kazi itaenda vizuri. Watu wasijali.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako pia.